Kristo wapenzi, tuko mwezi wa Mei ambao kanisa imeutenga kwa ajili ya kuomba kupitia Mama Maria aliye mwombezi wetu. Neno la Mungu katika Yohane 19 mstari wa 26 watuambia, basi Yesu alipomuona mama yake na karibu naye mfuasi aliyempenda, alimwambia mama yake, "Mama, tazama mwanao." Kisha akamwambia mfuasi, "Tazama mama yako." Mama Maria ndiye mama yetu, ndiye mama wa wale wafuasi wote wa Yesu Kristo, ndiye mama wa ulimwengu mzima. Ndiyo maana tumepewa hizi siku 31 ili tuweze kuomba rosari kupitia kwake, naye anakuja ili atusaidie kama mama, aweze kutuombea, kwa sababu pia huwa anapiga magoti katika madhabahu ya mbinguni aweze kupeleka maombi yetu, kama vile tunaona katika harusi ya Kana ya Galili, alipoombwa akaenda na akaomba mwanaye Yesu Kristo na akaweza kusikilizwa na Yesu Kristo akajibu maombi yake. Ndio maana tukaanza that one Rosary Challenge na pia #EveryDayIsARosaryDay. Tukiombwa kila mmoja wetu, tukiombwa kama jamii, tukiombwa kama familia, tukiombwa kama Wakenya, tukiombwa kama dunia nzima, tuweze kuomba Mama Maria, kwa sababu kupitia kwa rosari Mama Maria anatusikiliza, anajibu maombi yetu na atatusikiliza. Ni mama mwenye huruma, mama mwenye upendo mwingi, atatusikiliza na maombi yetu yatajibiwa. Sasa wakati huu tunapitia changamoto ya ugonjwa wa COVID-19 ambao tuko na uoga, atakuja kutupia nguvu na kutusaidia kama mama yetu, na hasa dunia nzima, kutuombea uponyaji, kutuombea mambo yarudi kama kawaida vile tulikuwa tunaishi. Na kwa hivyo tuwe na imani ya kwamba mama yetu ako nasi, anatembea nasi na atazidi kutuombea. Kwa hivyo nawatakia mema na Mungu azidi kuwabariki. Kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu.
Sema